Sijui pipa lako ni nini. Kabla Yesu hajarudi, dunia itashangaa maisha yako ambavyo yanakwenda kubadilika. Najua mahesabu yanakataa, lakini ndivyo mahesabu yalikataa hata wakati wa Elisha. Inakuwaje chupa tu ijaze pipa la mafuta? Inakuwaje hesabu zinakataa? Kupata upako kuna gharama. Upako huwezi kupata bwerere tu, kuna gharama. Elia ilimgharimu, Elisha ilimgharimu kuacha jozi ya ng'ombe ya baba yake, kujikana mwenyewe na kubeba msalaba. Kuamua kuwa mfuasi na msaidizi wa Elia haikuwa rahisi. Elia hana nyumba, anakaa kwenye mapango. Kwa Elisha naye akaanza kukaa kwenye mapango kama Elia. Ameacha maisha yake ya kawaida. Anachuchumilia ile neema iliyo juu ya Elia iwe juu yake. Aliuza jonzi za ng'ombe zote, jozi zote za ng'ombe akauza. Analipa gharama ya kuwa na baraka, kuwa na neema kama Elia. Ndio maana akasema miaka yote hii huyu bwana anaondoka, sihitaji hela mimi, sihitaji cheo, nikipata upako tu haya atakuja yenyewe. Nahitaji neema iliyo juu yako iwe juu yangu maradufu. Elisha alipoona Elia ameenda na watu wanataka kuona ujanja wa Elia, maana Elisha ameondoka. Mtihani wa kwanza wa Elisha, ndavukaje Jordan kurudi ng'ambo kule, ndavukaje Jordan? Kuna wakati mwingine mahesabu huwa yanatindika, yani nguvu ya kuhesabu wewe unatindikiwa, unashindwa kujua utafanyaje, itakuwaje hapa. Usiwe mzembe wa kujua nitafanyaje. Tumia nguvu zako zote Mungu alizokupa, nitafanyaje. Ila ukifika mwisho mwachie Mungu. Usiwe mzembe, maana Mungu atembee na wazembe. Fungua mabomba yote ya nguvu na akili na uwezo ambao Mungu amekupa. Sema nitafanyaje hapa? Mapambano haya hayahitaji mtu anayedeka, hayahitaji mtu mzembe anayedeka deka. Maisha hayataki kudeka deka. Maisha yanahitaji msuli wa ufahamu, hekima, maarifa. Ndio maana tunaelekezwa tuwe hodari. Ndani ya hodari kuna umakini, mtu makini. Makini katika maeneo mengi ni mtu makini. Lazima ujue tumetoka katika jamii inayoamini kila shida tumerogwa, kila shida ni shetani. Huwa hatuamini shida imetokea kwa sababu ya mimi, hatuamini vile. Kwa hata kwa Mungu tunataka mambo yatatuke tu, yatatuke tu yenyewe. Kuna vitu Mungu amewekeza ndani yako. Lazima utumie uwezo ambao Mungu alikupa kuhakikisha milango inafunguliwa. Inaposhindikana ndio Baba uingilia kati. Maana maandalio ni ya mwanadamu, jawabu kutoka kwa Mungu. Anasema Sulemani, maandalio ni ya mwanadamu, lakini jawabu kutoka kwa Mungu. Maana yake Mungu anafanya kazi na watu wanaojituma. Anasoma na wanaojituma kusoma. Anasaidia kuwa wewe na familia nzuri, ndoa nzuri. Wewe mwenyewe hiyo ndoa unamchanganya mfano ndoa yako iwe nzuri. Unafanyaje kuhakikisha una ndoa nzuri? Unafanyaje? Au unataka watoto wako wasome, unachangia nini kwa watoto wako kuwa waadilifu? Baki unakwenda kwenye maombi ya wakirika mzee kule, Mungu Baba saidia watoto wangu, saidia watoto wangu. Wewe unachangia nini? Mungu Baba nataka mume wangu, mume wangu. Wewe unasaidia, unachangia nini? Halo? Wewe unachangia nini? Duniani Mungu akutuma robo duniani, aituma nafsi yenye utashi. Ni wewe. Una utashi. Unatumiaje utashi wako kuhakikisha milango inafunguliwa? Elisha alilipa gharama. Wakataka mtihani wake wa kwanza atavukaje bahari ya Shamu, mto Jordan. Nitavukaje Jordan? Akapiga moyo konde, akaikabili Jordan. Aliongea maneno machache lakini toka ndani ya moyo.
Alikuwa anamsikia zamani mwalimu wake akiomba, anasema ijulikane leo uko Mungu wa Elia. Na ijulikane uko Mungu wa Elia. Ijulikane wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Elia anaomba hivyo. Ijulikane wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Kwa Elisha alikwenda kwenye maji, maneno machache yaliyoshiba mafuta ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza, yuko wapi Mungu wa Elia? Maana huu ndio mtihani wangu mkubwa wa kwanza kukutana nao. Yuko wapi Mungu wa Elia? Na Mungu anajibu kwa matendo. Maji yakasimama. Maji yakasimama. Muujiza wa kwanza wa Elisha ni kusimamisha maji ya mto Jordan. Anakwenda ng'ambo, anakutana na watu wenye mahitaji. Mama mmoja ana madeni lukuki na mume wake alikuwa mtumishi wa Mungu. Huyu baba ameacha madeni. Huyu mama na watu wake wanakwenda kupiga mnada. Wanaenda kupiga mnada ili deni lilipwe. Akamwona Elia akamwambia, sikiliza mtumishi wa Mungu, mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu, amekufa kaacha madeni. Mungu si dhalimu, hata sahau kazi yako. Mungu si dhalimu, upandacho ndicho utavuna. Wekeza kwa Baba, utavuna kwa wakati wake. Huyu mama anajenga hoja, mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu. Mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu. Hakuwa tu mzuraji, alikuwa anamtumikia Mungu. Japo kaacha madeni, lakini maisha yake yote alijitolea kumtumikia Mungu. Nifanyaje? Na mimi ni maskini, na hapa nilipo mimi na watoto wangu mnada. Mungu si dhalimu. Upandacho ndicho unavuna. Hata kama leo huoni matokeo ya ibada zako, iko siku ibada yako itasema, itakutetea. Walisema Waswahili, wema huozagi, wema huozi. Wema ukiwatenda binadamu hauozi, sembuse Mungu. Kama binadamu ukimfanyia wema anakumbuka, Mungu ni zaidi. Mungu si dhalimu. Huwezi ukamcha Mungu wewe. Mungu akamtolea zaka na dhabihu. Ukamcha Mungu kiwango hicho, afu Mungu akakuacha. Elisha akamwangalia mama yule, akamwona ni maskini asiye na chochote. Akaambia, una nini nyumbani kwako? Chochote kipi unacho? Akasema, nina chupa ya mafuta. Elisha na upako maradufu wa Elia. Akamwambia, nenda kaazime mapipa kwa jirani zako. Chukua chupa ya mafuta ile, mimina kwenye mapipa na mapipa, mapipa yale, mimina ile chupa ya mafuta. Unajua kuna jambo sahihi kama unafanya kazi na watu sahihi. Jambo zuri sana. Kale kama mama akakuhoji mara mbili mbili, mheshimiwa, chupa tu itapipa hii chupa. Akajua amesema mtu mwenye upako maradufu wa Elia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Akaanza kumimina yale mafuta kwenye pipa lile. Na mimi naona mwaka 2024 kwenda 25 huu mapipa ya mafuta yanakwenda kujaa. Pipa litajaa mafuta, wana wa Mungu. Nilisema wiki iliyopita tunakwenda kuishangaisha Dar es Salaam ya Tanzania. Tunakwenda kushangaisha ukoo na familia unayotoka. Ile nchi ya baba ya Same wewe Mpale, nchi ya baba ya Mwanga, nchi ya Wapale au Mchaga Haye Kilimanjaro, nchi ya Machame, tunakwenda kuishangaisha. Hesabu maneno yangu haya ni unabii juu ya maisha yako. Pipa inakwenda kujaa mafuta. Tena kwa njia rahisi like this, nenda kamimine chupa kwenye pipa. Sijui pipa lako ni nini. Pipa Lako ni sijui, lakini kuna mahali mafuta yanakwenda kumiminwa, mwana wa Mungu. Kabla Yesu hajarudi, dunia itashangaa maisha yako ambavyo yanakwenda kubadilika. Kabla Yesu hajarudi, dunia itashangaa maisha yako ambavyo yanakwenda kubadilika. Maisha yako ambavyo yanakwenda kubadilika. Najua mahesabu yanakataa, lakini ndivyo mahesabu yalikataa hata wakati wa Elisha. Inakuwaje chupa tu ijaze pipa la mafuta? Inakuwaje hesabu zinakataa? Lakini maisha yako kwa maombi haya na haya na yale yanakwenda kubadilika. Pipa linakwenda kujaa mafuta. Tutaweka pamba masikioni, tutawaambia wasioamini tukutane baadaye wakati utahukumu.